Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, wale ambao mnaendelea kufuatilia kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Ni kubaya vile kunaonekana ni kubaya. Hii ni baada ya maafisa wa polisi ambao ni wengi zaidi walimwagwa katika eneo bunge la Mathira, mahali ambapo Rigathi Gachagua anatoka. Kwa nini maafisa wa polisi walimwagwa wengi zaidi ikilinganishwa na sehemu zingine? Nitakuelezea kwa nini na ni kipi kiliendelea kutoka hapo. Kabla niendelee, naomba ikiwa unatazama kanda hii, na kuomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ukaweze kusubscribe, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kwa heshima kubwa tena ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu ukaweze kuisambaza kanda hii kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Naomba ukaweze kutupea pia a like katika kanda hii. Karibu ili tuendelee. Mahakama iliweza kuamua kwamba mikutano ya kushirikisha umma kwa kumwondoa afisini Rigathi Gachagua siku zikaweze kuongezwa, maana mchakato huu ulikuwa ufanyike tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu 2024, siku ya Ijumaa, lakini baadaye mahakama ya Kirinyaga iliamua mchakato huu uendelee na ufanyiwe katika maeneo bunge wala sio kaunti 47 pekee, kwa sababu Wakenya ambao walipiga kura walitoka katika maeneo bunge 290 kote nchini, na wapewe fursa ya kutosha kuhakikisha kwamba wametoa maoni yao kikamilifu. Sasa baada ya maamuzi hayo, mchakato huu wa kutoa maoni kutoka kwa wananchi unaendelea katika maeneo bunge yote mpaka siku ya Jumapili jioni tarehe 6. Sasa kile ambacho tumeshuhudia leo ni jambo ambalo liko na maswali mengi. Katika eneo bunge wakilishi la Mathira ambapo Rigathi Gachagua anatoka, na ujue naibu rais alifikishwa katika bunge la kitaifa kushitakiwa kupitia mswada eti ameenda kinyume na katiba na kufanya makosa hapa na pala na stahili kuondolewa mamlakani. Sasa wananchi wanapoendelea kutoa maoni yao, wengi wameonekana kusema ikiwa Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, waende na Rais William Ruto. Ikiwa kuna shida katika taifa letu la Kenya, hao viongozi wawili ndio wameleta hiyo shida na si mmoja, kwa sababu wote wawili walichaguliwa katika chama kimoja ambacho ni cha UDA. Sasa wengi walihofia tu kutakuwa na shida hapa na pale. Ikumbuke kuwa siku ya Alhamisi wananchi wengi waliweza kuandamana, wengi wakazuia barabara kutopitika, haswa kaunti ile ya Nyeri, Kiambu na sehemu zingine. Siku ya Jumamosi, wakati haya yalikuwa yanaendelea, maafisa wa polisi wengi waliweza kumwagwa katika eneo bunge wakilishi la Mathira ili kuhakikisha shughuli hii imeendeshwa kwa usalama, ili hii shughuli iendelee kufanyika, isiwe vile kulionekana siku ya Ijumaa. Sasa ikumbukwe kuwa mbunge wa eneo bunge hilo la Mathira kwa jina Eric Wamumbi naye anaunga mkono kuondolewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua.
Mimi sijawahi ona haya, lakini sasa yeye anaunga mkono Rigathi Gachagua akaweze kuondolewa na ni mtoto wao nyumbani. Lakini vile picha halisi ilionekana, wananchi hawakuwa wanajitokeza kutoa maoni yao, na hata wale ambao walijitokeza wachache walisema ya kwamba mtoto wao asiguzwe, aendelee kukalia kiti kile sawasawa. Ikiwa anaondolewa, waondoke na Rais William Ruto. Sasa wengi wamependekeza hawatakubali kamwe Rigathi Gachagua ang'atuliwe mamlakani kwa sababu hajaonekana akifanya kosa lolote. Na katika eneo bunge wakilishi la Kikuyu ambapo Kimani Ichung'wah anaongoza kama mbunge wa eneo hilo, ikumbuke kuwa wakati maandamano ya Gen Z yalikuwa yanaendelea katika taifa letu la Kenya, afisi ile yake iliweza kuchomwa, na sasa leo waliweka meza kule nje ili wananchi watoe maoni yao vile wameona kulingana na mtazamo wao, ikiwa Rigathi Gachagua ataondolewa ama asalie kuwa afisini kama naibu rais. Sasa idadi ya wale ambao walijitokeza katika eneo bunge la Kikuyu ilikuwa chache mno, na wengi 90% walisema mtoto wao asiguzwe. I want now to put this into perspective. Mbona mnaweka maafisa wa polisi wengi? Ndio tunataka usalama, ni sawa hapo na waunga mkono. Mbona mnajaza, mnamwaga maafisa wa polisi wengi? Hii itafanya wananchi kuogopa kujitokeza kutoa maoni, itakuwa shida kwa sababu wanahofia usalama wao. Mbona tunaona maafisa wa polisi wengi hapo? Nayo mtazamo wangu kulikuweko na kosa, kwa sababu wengi walihofia na hawangefika. Namba 2, mbona tunalazimisha watu kutoa maoni haya? Vile inaonekana ni kama tunalazimisha. Mbona tunafanya haya yote? Na kwa kusema ukweli, wale ambao wamefika kule hawajui cha kufanya, kwa sababu wengi wanasema sisi tulichagua Rigathi Gachagua akiwa na Ruto, mbona sasa mnatuambia amekuwa mbaya na huyu mwingine ni mzuri? Wengi wamesema ikiwa makanga atakufa na dereva wakufe pamoja. Siasa ya Kenya imekuwa na mtazamo tofauti. Siasa ya Kenya imerefuka ikilinganishwa na hapo awali. Siasa ya Kenya itaendelea kubadilika. Hata vijana wa Gen Z waliweza kuleta mtazamo mwingine mpya katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tukifinyiliwa zaidi, vijana wako wanasema hatutakubali, na hata mawakili wako, wanaharakati wako watatetea, kwa sababu tuko na katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010 ambayo tunaitumia kujitetea, kwa sababu kuna freedom kwa Wakenya. Nataka kumaliza nikisema hivi, vile kunaonekana jambo hili la kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua limegonga mwamba. Gachagua haendi mahali kwa sababu Wakenya wengi wamependekeza ikiwa Gachagua anaenda nyumbani, itasubiriwa tu ikifika 2027 waende pamoja na Rais Ruto, ama ile miaka waliweka kama mkataba ya kuongoza miaka 5 iishe kabla ya kumng'atua mamlakani pasipokuwa na maelewano ama kufuatilia yale ambayo walikubaliana. Ikiwa haujasubscribe, na kuomba kwa heshima na unyenyekevu ukaweze kusubscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Kuna kidude ambacho kimeandikwa subscribe, naomba tu bonyeze, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba kwa heshima kubwa ubonyeze Ili kupata kanda pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo itafuata, na ninakuomba ukaweze kutupea a like katika kanda hii na isambaze kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now.